Lakini si nilikwambia na kutumia mzigo? Hebu bana, hebu acha haya mambo.
Wewe mwanangu vipi?
Kidogo nakupigia.
Mwanangu unajua nini? Kwenye huu mtaa wachawi wamenizidi. Yaani hii imezidi chuma ulete. Haikui kama kila siku mimi nikiweka pale nyumbani kitu kinapotea. Kinapotea kimuujiza ujiza. Na kwenye huu mtaa tuko na mwenyekiti. Kazi yake ni gani?
Tulia kwanza, tulia. Haya mambo ongea vizuri nikuelewe. Sasa ukija tu na baba yuko wewe, nitakusikia, nitaelewa lipi niache lipi.
Haiwezekani bana. Yaani mimi nimetoka pale nyumbani, nikapika chai yangu vizuri nikaweka nje na mkate. Nikasema ngoja niingie ndani nitafute kikombe ili nikague. Lakini baada ya kuingia ndani kutoka nje nakuta hamna kitu bana. Ah, hii sio sawa.
Unamaanisha unaibiwa mpaka chai?
Mimi naibiwa kila kitu, yani imezidi, imezidi.
Da. Mtu anawezaje kuibia chai lakini? Chai mtu akuibia chai? Hebu ngoja kwanza niweke hii simu ndio niongee vizuri.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa sikiza nikuambie. Umekuja kwanza ukaniambia mambo na wachawi. Unajua mimi najua historia za wachawi vizuri. Kama ni mchawi ndiye amebeba flaski yako na mkate, achana na mambo ya wachawi kabisa. Wewe endelea kupika chai ukiweka hapo waje wakunywe. Lakini ukifuatilia mambo na wachawi watakuua.
Hili limeniuma sana. Hili limeniuma sana. Hili limeniumiza.
Allah!
Wewe mwanangu, wewe unaona hii ni sawa?
Watakuua, mimi nakwambia. Waachie flaska wanywe chai kama waje waachie.
Wewe mwanangu, hii sio sawa kabisa. Yaani itakuwaje mimi yani kila siku ile nikaweka nje simu yangu. Simu yangu leo nimenunua jana tu nishanunua, yani nilinunua kama leo, kesho yake sasa kuweka nje simu pia ikapotea. Hivi hiyo ni sawa kweli? Alafu unaniambia unanishauri kwamba niachane nao.
Kwa hivyo unamaanisha kujionyesha kuwa mkali, si ndio?
Yaani leo ndo wameyakanyaga, ndio wameyakanyaga. Kwa kaka Blewa hapo wameyakanyaga. Afadhali kama ingekuwa kwako, lakini kwangu.
Sasa mimi nakupatia ushauri tu kama ndugu yako. Ukijiingiza kwa vita ya wachawi hautamaliza vizuri. Wachawi si watu wazuri, mimi nakwambia kaka.
Sikia sasa nikwambie, natoka hapa mguu wangu moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti. Naenda kumuuliza, iweje sisi kwenye huu mtaa tumemchagua atusaidie, lakini wachawi wanatusumbua. Sasa naenda nikitoka pale nitachukua panga langu naenda mpaka kwa hao wachawi na wajua, namaliza mmoja baada ya mwingine, watakusimulia.
Unajua mimi najua jambo moja tu. Asiyesikia la mkuu basi huvunjika guu. Na wewe kama hutaki kunisikia, sina ushauri mwingine kupita hapo.
Sikia nikwambie, kama unajua wewe ni shirika ya misaada, nenda kafungue kanisa, lakini mimi ushauri wako mimi sitaki. Sikia nikwambie, nikitoka hapa moja kwa moja nielekee kwa mwenyekiti. Nikitoka pale utasikia wachawi, naenda kuangamiza wachawi wote, sitaki kujua ni mchawi ni wote. Haiwezekani bana, haiwezekani. Sikia nikwambie, haiwezekani. Mimi natoka hapa moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti, watakusimulia. Sasa hizo maushauri zako baki nazo, mimi sizihitaji.
Hey.
Mimi atajua kama kaka Blewa ni nani kwenye huu mtaa. Wachawi toka nje. Wewe Bilinda wewe toka nje. Leo nimekuja kukatakata. Nyinyi ndio mnakuja hapa wachawi. Yaani mwenyekiti ameshindwa na majukumu yake. Sasa mimi nimeamua kuchukua sheria mkononi. Hebu toka nje. Hapa ni kukukatakata, hakuna cha kukusamea. Na usije kama unaniomba kwa sababu hapa hakuna msamaha. Toka nje.
Allah! Allah! Allah!